Bwana, nimekutana na moja ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dogo Mponda. Mponda, kwanza mambo vipi bwana?
Kama kawa, namshukuru Mungu.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Mkapa ukishuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kundi hili ASEC Mimosas, Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy na Simba Sports Club. Timu gani hapa inakupa wasiwasi?
Jwaneng Galaxy yani tunaenda kucheza kwao. Hiyo ndio inanipa wasiwasi kidogo.
Jwaneng. ASEC akupe wasiwasi kwamba anaweza akakuzuia kwenda hatua ya robo finali?
Seki hawezi kwa sababu nakumbuka yani tulicheza naye huku kwetu tulichukua pointi, kwa hiyo akatusidi pia na yeye akachukua pointi. Lakini yeye akatoka, sisi tukaenda robo.
Kwa hiyo huna wasiwasi hiyo.
Kwa yeye sina wasiwasi.
Wydad Casablanca?
Wydad naye Wydad Casablanca naye sina wasiwasi. Yaani wasiwasi mimi kwenye kundi langu ni mmoja.
Nani?
Huyo nani leo?
Jwaneng.
Yeah, Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo wewe Dogo Mponda unamuogopa Jwaneng kuliko Wydad?
Jana nimeshuhudia kabisa mpira. Kwa sababu wana Jwaneng Galaxy wanajua yani mpira wanaucheza.
Ile mechi ya Wydad na ulishuhudia pia? Wako vizuri Jwaneng.
Jwaneng wako vizuri kwanza wale wanajua kukaba. Yaani so forward so beki. Wote wanakaba.
Kwa performance ile ndio inakutisha kidogo.
Yaani timu hiyo kidogo ndio inanitisha.
Ila Wydad, ASEC Mimosas?
Zinitishi hizo.
ASEC mkiwafuata kwao vipi?
Kwao na kama nilivyosema kwenye Jwaneng Galaxy hapo, tusipofanya fight aza akatusalilisha.
Mtakula tano kama za Young Africans.
Kwa tano uongo, kufungwa tano? Uongo.
Hamsa.
Uongo.
Hamwezi.
Hawawezi.
Bwana, watani zenu Young Africans wanakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa. Simba na Al Ahly mlitoa sare hapa, mkatoa sare Cairo. Young Africans wanacheza pale. Mfupa wanasema mfupa mliowashinda ninyi, wao wanakwenda kuutafuna. Vipi?
Wahenga wanasemaga usimdharau mamba kabla hujavuka mto.
Usidharau mama kabla.
Kabla hujavuka mto.
Una maana gani hapo Mponda?
Yaani asimdharau mtu asimjua. Kwa hiyo hajui pale anaenda kucheza na nani. Pale anaenda kucheza na mnyama mkali. Kwa pale
Mabingwa wa Afrika wale.
Kwa pale Yanga anafungwa. Yaani kaka 100% wao wana 20% za kushinda, 10% za kutoa sare, 70% za kufungwa.
70% Young Africans anafungwa. 20%?
Za kushinda yeye, 10% za kutoa sare.
Hii ni kwa Mkapa au Cairo?
Kwa Mkapa hapa hapa.
Kabisa.
Kabisa ni mimi sinakwambia.
Em twende hapa kwanza. Performance kwanza ya Young Africans uliiona pale dhidi ya CR Belouizdad. Uliiona? Yanga wa moto.
Wamoto lakini moto wao haunguzi kabisa.
Wa moto lakini moto wao uunguzi lakini wa moto.
Haunguzi kabisa.
Lakini uliwaunguza nyinyi.
Nani?
Nyinyi uliwaunguza.
Sisi ikishafika hiyo.
Ishapita. Bado unakumbuka au ukumbuki? Unakumbuka au ukumbuki?
Kukumbuka nakumbuka.
Bado inakuumiza.
Machungwa shakioka sasa hivi.
Yashakauka. Wanasema zile tano walizowapiga ninyi ndio zinakwenda sasa kwa Al Ahly.
Sasa wamekupiga sisi tano mpaka vijijini wanaweka mabango. Yaani sisi tulivyokuwa wakubwa. Sasa akaanza kumpiga tano kweli?
Hawezi.
Hawezi kabisa ni.
Hawezi kumpiga tano. Akishinda unaweza kumpa ngapi hivi? Young Africans anaweza kushinda kama goli ngapi au hawezi kabisa?
Yaani nishakwambia yaani Yanga ana 20% za kushinda, 10% za kutoa sare, 70% za kufungwa.
Kwa ubora huu wa Young Africans.
Huo huo. Yaani asilimia zake ndio hizo.
Wababe wenu lakini.
Wababe, sio wababe. Maana hao walishana mpira kishirikina.
Bwana ule ni ubora wa Young Africans.
Na pia ubora wapi?
Ubora wao Pacome, Aziz Ki waliwatandika wale.
Sio bora.
Kwa ubora.
Sio bora. Mechi kabisa inaonekana ile pale, mechi imeuzwa, mechi imerogwa ile pale. Wanakuja ndo wanatamba. Mara bandika mabango 5-1.
Na wamebandika kweli kweli.
Tumemfunga mtu mkubwa.
Nyinyi mngemfunga pia mngebandika?
Nani?
Nyinyi mngemfunga kwa mfano mngemfunga 5 mngebandika?
Sisi tumemfunga mara ngapi nyingi yule? Na mbona kujabandika?
Kwa nini mbandiki?
Sisi tunajua ni kama wadogo zetu.
Ah. Yaani kama ni wadogo zenu. Ndio maana mbandiki.
Akibandiki.
Kwa hiyo anabandika kwa sababu kamfunga mkubwa.
Kamfunga mkubwa.
Ndio maana anabandika. Wewe Mponda wewe unajiamini sana eh?
Mimi najiamini.
Huna wasiwasi.
Sina wasiwasi kabisa.
Haya, tumalize na hili hapa Mponda. Kwenye kundi lenu unadhani mnakwenda kufika hatua ya nusu finali kama malengo yenu yanavyoonekana mliosema, au robo finali, au pengine msingie hata robo finali?
Kwani kwa viongozi wakikaa kikao, wakijadiliana, sio nusu, hadi fainali tunaweza kufika.
Kwa performance hii ya Simba hii ambayo mmecheza na ASEC Mimosas mkapiga kelele kweli, mtatinga finali kwa performance hii?
Ndio nakwambia ni pale shida viongozi. Viongozi wakikaa wakikuiza kichwa, wapi kwenye mwanya au wapi kwenye nini mvua onyeshe tuone wapovuja.
Panapovuja.
Simba anaweza kafika kwa fainali.
Kabisa.
Kabisa.
Una uhakika wa 100%?
Nina hakika wa 100%. Nilikuwepo kaka Mtanange. Lakini ndio hivyo
Uliridhishwa kwanza na performance ya Simba?
Performance haijaniridhisha kabisa. Kwa sababu kwenye viongozi pale.
Naam.
Maana bila viongozi kufanya juhudi wachezaji wanakatika moyo. Kama mimi nilikuwa naomba hoja langu viongozi wavitekeleze. Yaani viongozi kama wameshindwa timu yetu ya Simba bora waiache. Kuna viongozi wengine wakakuja kulisi wakiendelea vizuri Simba ikakuwa kama zamani. Mbona zamani Simba ilikuwa moto?
Ilikuwa moto kipindi cha Babra, misimu minne mnashinda ubingwa
Misimu minne tunashinda mfululizo.
mfululizo. Unadhani shida kwa sasa iko wapi? Ni wachezaji au viongozi?
Kwa mimi shida mimi naona si kwenye viongozi.
Naam. Kwa viongozi, sio wachezaji.
Sio wachezaji.
Tukisema kwamba Simba amesajili wachezaji wasio bora, tuko sawa?
Pale Simba wachezaji wote wako bora.
Wako vizuri.
Lakini shida pale kwenye viongozi, maana kuku wa kizungu usipompa chakula siku moja kesho anavunjika moyo.
Anavunjika moyo kuku. Kuku anavunjika moyo.
Usipompa chakula siku moja kesho anavunjika moyo, yaani ndo kama Simba. Kwa hiyo mimi ninavyohisi viongozi hawa kuna vitu vya ndani wanavifanya kwenye timu yetu ya Simba ili mradi tusiendelee mbele. Ndio.
Kwamba kuna vitu wamefanya tusiendelee mbele.
Ndio.
Vipi lakini kuhusiana na Mangungu, watu wanapiga kelele kuhusu Mangungu. Kwako vipi umekaje? Wanasema Mangungu aondoke, wewe vipi?
Mangungu yule pale kumpe, yani kwa mimi naona yani tumpe muda kidogo.
Tumpe muda aendelee kubaki.
Muda kidogo.
Unamkumbuka Barbara? Barbara Gonzalez.
Babla namkumbuka.
Wengi wanapiga kelele kwamba arejee ndani ya klabu ya Simba. Kipindi chake Simba iliweza kushinda mataji 4 mfululizo akiwa kiongozi. Wewe vipi unazungumziaje?
Babla yule pale kwanza najua yani tuseme moyoni wake anaipenda Simba na anafaa kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa natarajia Mangungu kumpe muda.
Naam.
Yaani akizungua arudi Babla.
Arudi pale arejee.
Arejee.
Bwana, mchezo unaofuata mara baada ya kutoka sare dhidi ya ASEC Mimosas ni Jwaneng Galaxy. Kwa upande wako unauonaje mchezo? Mnakwenda kushinda Simba?
Kwa Simba bila yani tusipofanya ubashiri tunaweza kufungwa.
Mnaweza mkafungwa.
Tusipofanya, tunabidi kufanya ubashiri, viongozi wakaa wajadiliane. Wapi hapa kuna makosa, wapi hamna makosa. Tunaweza tukashinda.
Jwaneng kamfunga Wydad Casablanca, moja ya timu bora barani Afrika. Na Simba mlikuwa mnasema mnakwenda kutoa wale yale, ndio tuseme kwamba ndio ilikuwa ni target yenu kwamba hapa tunapita, hapa tunapita ASEC, mlikuwa mnawashukulia poa. Sasa kashinda kule, vipi? Hamna wasiwasi?
Wasiwasi tunao, sema sio kwa sana, kwa sababu huyo tushai kucheza naye na kumbukumbu yangu na
Ya mlishawahi kushinda naye akawaondosha kwenye michuano hii.
ndiye akatuondosha. Kwa hiyo formula lake kidogo tumelijua huyo anacheza formula gani. Kwa hiyo Wasiwasi kunao, sema sio akupitiliza ule.
Sio kupitiliza. Kwa hiyo Simba anakwenda kushinda.
Simba anaweza kapata matokeo. Lakini wakifanya viongozi wakikaa vizuri, wakijadiliana hapa kuna pengo gani hapa tumeliacha kijeka jino. Asi akikumbuka hapo Simba kwanza kukashinda basi.
Mambo yanakuwa fresh. Kwenye kundi lenu mpo Simba Sports Club, Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas. Timu mbili tu zinakwenda kwa hatua ya robo finali, timu ya kwanza na ya pili. Simba unaiona ikipita hapo?
Kwa hapo ndio yani ndio kama nilivyokuambia. Tukae tutulie, yani tutulize kichwa. Tukituliza kichwa kwa viongozi hapa, kwa wachezaji pia kinini, tunaweza kupita.
Mnaweza kupita kabisa.
Kabisa. Maana Wydad.
Bana, nikushukuru sana.
Shukrani.